Habari ya usiku wa leo na karibu sana katika taarifa ya habari. Mimi ni Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Tuwe sote mpaka mwisho wa matangazo haya.
Tulikuwa vichwa hivi vilikuwa sio vya TRL na kulikuwepo hakuna makubaliano yoyote kwa wakati huo.
Vichwa vilivyotelekezwa bandarini vyapata mwenyewe, shirika la reli nchini la vinunua.
Na tani ambazo anazozalisha hazijakidhi soko la Zanzibar.
Serikali yazima malalamiko ya mwekezaji wa kiwanda cha sukari Zanzibar ya kuzuiwa kuuza sukari Tanzania bara.
Vigogo watano wa shirika la maendeleo ya petroli TPDC wafikishwa mahakamani kwa tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka.
Na joto la kuachia urais Afrika Kusini laanza kupanda kwa Zuma, sasa kupandishwa kizimbani kwa tuhuma za rushwa.
Karibu. Hatimaye shirika la reli nchini TRC limevinunua vichwa 11 vya treni kwa bei ya dola milioni 26 na laki 4 ili kuliongezea shirika hilo ufanisi wa kazi. Vichwa hivyo viliingizwa nchini na kuachwa katika bandari ya Dar es Salaam tangu Julai mwaka 2017 na kampuni ya Progress Rail Locomotives ya Marekani PRL waliovileta nchini kwa ajili ya kuviuza. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Ikiwa ni miezi kadhaa imepita baada ya maneno kuhusiana na vichwa vya treni ambavyo vilikutwa katika bandari ya Dar es Salaam, na sasa shirika la reli Tanzania TRC limeingia makubaliano rasmi sasa ya kuvinunua vichwa hivyo 11 kwa ajili ya kuongeza idadi ya vichwa vya shirika hili.
Asante sana. Yes.
TRC na kampuni ya PRL wametiliana saini ya manunuzi ya vichwa hivyo, ambapo moja ya kitu kilichotolewa hakikisho ni ubora wa vichwa hivyo pamoja na garantii ya miaka 2. Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa amesema idadi ya vichwa vyote alivyo navyo ni 29, ikiwa ni pungufu ya vichwa 18 vinavyohitajika kutoa huduma bora.
Tulikuwa vichwa hivi vilikuwa sio vya TRL na kulikuwepo hakuna makubaliano yoyote kwa wakati huo. Mnaposaini mkataba kuna mambo mle yanakuwa yamesha ainishwa. Actually sio tu baada ya kujaribishia, kuna miaka miwili ya warranty. Yaani katika miaka miwili zinatakiwa ziperform. Na hiyo performance guarantee ina cover ni benki kwamba in case of anything happen mna claim pesa zenu zote. Kwa hiyo nafikiri halina matatizo, ni la kisheria zaidi.
Vichwa hivyo vilinunuliwa ikiwa ni matokeo ya timu ya wataalamu kutoka Chuo Kikuu TEMESA TRC waliojiridhisha vichwa hivyo ni vipya, hatua iliyowafanya kufikia kwa uamuzi wa kutilia saini.
Baada ya kufanya majadiliano kwa maana ya vichwa vile 11 walifikia mwafaka wa kuvinunua kwa dola milioni 2,400,000 kwa kichwa kimoja, ambao ni pungufu ya 800,000 kwa kila kichwa cha treni ikilinganishwa na bei ya vichwa vile vya awali. Awali nisema walinunua kwa milioni 3,200,000. Vya sasa hivi vinanunua kwa milioni 2,400,000. Kwa ukipiga mahesabu ya haraka haraka ni kwamba serikali imeokoa dola milioni 8,800,000.
Hata hivyo, ili kujihakikishia zaidi ubora wake, watavifanyia majaribio katika awamu tatu, ikiwemo kuvifunga, kuvivuta mabehewa vikiwa na mzigo wa tani 700 kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na kuviongezea mzigo wa tani 1200 kutoka Morogoro hadi Kigoma na Mwanza. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Serikali imewatoa hofu wawekezaji juu ya kutetereka kwa biashara katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE kwa kusema hiyo ni hali ya kawaida katika biashara ya hisa. Hivyo dawa pekee ni ongezeko la ushindani wa soko utakaoweza kuimarisha biashara iwapo makampuni zaidi yatajiorodhesha. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Amina Shabani amesema hakuna sababu ya watu kuwa na hofu kutokana na kupungua kwa biashara ndani ya DSE na badala yake makampuni zaidi yanapaswa kujitokeza. Sheila Mkumba anaeleza zaidi.
Soko la hisa la Dar es Salaam kwa sasa lina jumla ya makampuni 27 baada ya kampuni ya TCCIA kujiorodhesha ikiwa na hisa milioni 73 na mtaji wa bilioni 29.
Kwamba kama ilivyo katika uwekezaji mwingine wowote ule, hasara inaweza kupatikana kwenye uwekezaji wa pamoja. Hii inaweza ikachangiwa na mazingira ya ushindani sokoni ambayo inaweza kufanya bei za hisa kushuka na hivyo kushusha thamani ya vipande. Hili ni jambo la kawaida kabisa kwenye uwekezaji. Kitu cha msingi na cha kuzingatia ni kuhakikisha uwepo wa uthabiti kwenye maamuzi ya uwekezaji kila wakati, pamoja na kuwa na utaratibu wa kufuatilia kwa karibu ili kujua mwenendo wa viashiria vinavyojitokeza kwenye uchumi ambavyo vinaweza kuwa chanzo cha upatikanaji wa hasara ya uwekezaji.
Mkurugenzi mtendaji wa TCCIA Donald Kamori, ambaye licha ya kuingia kwenye biashara hii, anaainisha shida ni uelewa mdogo wa uwekezaji huo.
Inaonekana watu wengi hawaelewi faida za hisa na njia za kujikinga na athari zinazoweza kutokea. Hii changamoto inakuwa kubwa zaidi pale inapohusu uwekezaji wa pamoja.
Kubwa linalojadiliwa kwa sasa ni kuyumba kwa biashara ndani ya soko la hisa ambayo imekuwa ikifanya vizuri zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki katika siku za hivi karibuni.
Taarifa ya kwamba soko limeshuka ilikuwa haina uhalisia sana na ilikuwa imechukuliwa nje ya uhalisia wa mambo, kwa sababu katika wiki hiyo ambayo imepita, kwa ujumla sokoni hapa biashara iliyofanyika ni bilioni 65. Ukiweka hati fungani pamoja na hisa. Kwa hiyo wawekezaji katika hiyo wiki husika walipunguza kidogo uwekezaji katika hisa, lakini waliongeza sana uwekezaji katika hati fungani ambazo zimeorodheshwa hapa sokoni. Na leo kuorodheshwa kwa kampuni ya TCCIA ni fursa nyingine tena kwa wawekezaji ambao wana nia ya kuwekeza katika hisa waweze kupata fursa ya kuwekeza katika kampuni nyingine mpya ambayo imeorodheshwa katika soko la hisa.
Tunapozungumzia soko la hisa ni swala la kununua na kuuza hisa sokoni. Kuna mambo mengi pale ambayo yanaweza kufikia ile soko kuporomoka au kutokuporomoka. Sasa kikimsingi mauzo tunanunua kwa sababu tunakuwa na fedha, kwa sababu tunakuwa na ukwasi, tunakuwa liquid tunasema. Sasa kama kuna hali mbaya ya uchumi katika uchumi wowote ule, uwe na Tanzania, wa India, wa China na wapi, pale ambapo watu wanakuwa hawana fedha za kutosha mifukoni, kusema kweli fedha za kwenda kununua hisa sasa pia zinakuwa zipo. Kwa maana hiyo nini kinachotokea? Soko lile la hisa linaporomoka, zile tunasema miamala inakuwa inashuka.
Ukubwa wa soko la hisa la Dar es Salaam kimtaji unatajwa kuwa ni shilingi trilioni 23, huku TCCIA ikiongeza bilioni 29. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas ametolea ufafanuzi taarifa iliyotolewa na baadhi ya vyombo vya habari juu ya malalamiko ya mwekezaji wa kiwanda cha Zanzibar Super Factory Limited ZSFL kilichopo eneo la Muhonda visiwani Zanzibar kuhusu madai ya kuzuiwa kuuza sukari yake Tanzania bara. Akiwa jijini Arusha, Dr. Abbas amewaambia wanahabari kwamba takwimu zinaonyesha kuwa mahitaji ya sukari kwa matumizi ya kawaida ni kati ya tani 17,000 hadi 20,000 huku kiwanda cha ZSFL kikiwa na uwezo wa kuzalisha tani 8,000 pekee, hivyo kuwepo na kisi ya kati ya tani 9,000 hadi 12,000. Kutokana na takwimu hizo, Dr. Abbas amesisitiza kuwa bado kuna soko kubwa la sukari ya matumizi ya kawaida kwa upande wa Zanzibar ambalo mwekezaji wa kiwanda hicho hajaweza kukidhi, na kuongeza kwamba msimamo wa serikali unabaki kuwa kwa sasa sukari yote inayozalishwa nchini ni lazima itosheleze kwanza mahitaji ya ndani ikiwemo mahitaji maalum ya Zanzibar.
Uwezo wake ni tani 8,000 na uwezo wa serikali kule, uwezo wa wananchi, mahitaji ya wananchi ni mpaka tani 20,000. Kwa hiyo obviously ni kwamba bado kuna soko Zanzibar kama nilivyosema hapa kwa takwimu hizi. Sasa kama ana sukari nyingine ya ziada labda katoa nje au kainunua kwingineko, hiyo sisi hatuna taarifa nayo, lakini ana tani ambazo anazozalisha hazijakidhi soko la Zanzibar. Kwa hiyo auze kwanza Zanzibar, kama atakuwa na capacity ya kuvuka kile kiwango tulichokitaja hapa cha mahitaji ya Zanzibar cha tani, of course wakati fulani wanashuka mpaka 17,000, lakini mahitaji ya juu kabisa huwa ni tani 20,000. Sasa kama anasema ana sukari inayozidi hizo mahitaji ya Zanzibar, Awasiliane na Bodi ya Sukari Tanzania, watashughulika, atapewa kibali kwa mujibu wa masharti.
Vigogo watano wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na shtaka la matumizi mabaya ya madaraka. Washtakiwa hao ni mkurugenzi mtendaji James Matarajio, kaimu meneja wa uvumbuzi George Seni na mkuu wa kitengo cha manunuzi na utawala Wellington Hudson. Wengine ni mkurugenzi wa mkondo wa juu Kelvin Komba na Edwin Riwa ambaye ni kaimu mkurugenzi wa mipango wa shirika hilo. Mwendesha mashtaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU Emmanuel Jacob amemweleza hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri kuwa washtakiwa hao walibadilisha na kupitisha bajeti na mpango wa mwaka 2014-2015 kwa kuingiza ununuzi wa kifaa cha utafiti katika ziwa Tanganyika bila kupata kibali cha bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo. Imeelezwa kuwa walitenda kosa hilo ambalo ni kinyume na sheria kwa kuwa kinakiuka kifungu nambari 49 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011 na wakidaiwa kujipatia manufaa yasiyo halali ya shilingi bilioni 7.2. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, watuhumiwa wote waliyakana, huku upande wa mashtaka ukidai kuwa upelelezi bado haujakamilika. Washtakiwa wote pia wamepata dhamana baada ya kukidhi masharti ya dhamana, ambao walitakiwa kuwa na wadhamini wawili ambao wamesaini bondi ya shilingi bilioni 1. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Jumatatu ijayo kwa ajili ya kutajwa.
Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wao Freeman Mbowe wameripoti tena leo katika ofisi za kanda maalum Dar es Salaam na kutakiwa kurudi tena Alhamisi ijayo. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema uchunguzi bado unaendelea dhidi ya mwanafunzi Abdul Nondo na pindi utakapokamilika watamfikisha kizimbani. Esther Malisa ana taarifa zaidi.
Ni jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam ambapo viongozi wa Chadema walitakiwa kufika hapa kwa ajili ya mahojiano na wamefika viongozi wawili, na wakili anazungumzia kwamba wameitwa tena tarehe 22 kwa ajili ya mahojiano mengine, jambo ambalo wamesema sasa itakuwa ni siku ya mwisho kufika hapa.
Naamini mawakili tutawashauri itakuwa ni mara ya mwisho kufika kwa viongozi tarehe 22, na baadaye sasa tutakubaliana tu kwamba wakamate kokote wataka kwa wakamata, ili baadaye tukutane mahakamani, kwa sababu haiwezekani kiongozi wa kitaifa anaacha vikao vya bunge ambao ni kwa maslahi ya Watanzania, anakuja anahudhuria kuripoti tu na kukaa kwenye makochi ya Central, halafu anaondoka, anaambiwa ripoti tena.
Katika hatua nyingine, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Lazaro Mambosasa akaelezea kukamatwa kwa mzee aliyekutwa na mihuri ya bandia ya serikali.
Nyaraka mbalimbali na jumla ya mihuri 53. Vilivyokutwa ilikuwa ni pamoja na nyaraka mbalimbali za Baraza la Mitihani Tanzania NECTA, mihuri ya VETA, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Chuo cha Sokoine SUA, Chuo cha Bandari, muhuri wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, muhuri wa kansela wa Chuo cha Dar es Salaam.
Suala la kuendelea kushikiliwa kwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Abdul Nondo bila kufikishwa mahakamani likatolewa ufafanuzi na kamanda Mambosasa.
Hatuna interest na kukaa na mtu. Sisi tukikamilisha upelelezi tunamsogeza ili akajibu yale yanayomkabili. Haki ya kuonwa, haki ya kuhudumiwa, haki ya kupata mahitaji yote ya kibinadamu ni ya binadamu yoyote, pamoja na kwamba anashtakiwa. Kwa hiyo nilishawapa fursa hiyo, na sidhani kama kuna mtu amekatazwa. Ni masuala ya kusikia.
Esther Bela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma sasa atakumbana na mashtaka 16 ya rushwa baada ya mwendesha mashtaka mkuu nchini humo Shaun Abraham kuthibitisha. Abraham amesema sasa kuna ushahidi wa kutosha wa kumshtaki kiongozi huyo, mashtaka ambayo mwanzoni Rais Zuma aliyakana. Zuma mwenye umri wa miaka 75 alishinikizwa kuachia ngazi mwezi ulioisha na chama chake tawala cha African National Congress ANC.
Sasa atashtakiwa kwa kosa la kula njama, mawili ya rushwa, lingine likiwa ni la utakatishaji fedha, huku mashtaka mengine 12 yakiwa ni ya kughushi. Mashtaka hayo pia yanahusisha dola bilioni 2.5 zilizotumika kwenye mkataba wa ununuzi wa silaha za serikali miaka 1990 kabla ya yeye kuwa rais.
Hii ni Azam News, upo nami Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Chuo cha St. Glory tawi la Kimara chafungwa kikituhumiwa kwa ulaghai wa kitaaluma. Na usafiri wa majini warejea Zanzibar baada ya bahari kutulia.
Na bado angali nasi katika Azam News, mimi ni Fatma Almas Nyangasa, niko na Raymond Nyamwihula. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE limefunga tawi la chuo cha Mtakatifu Glory lililopo Kimara jijini Dar es Salaam pamoja na kuwafikisha polisi baadhi ya walimu na wanafunzi kwa mahojiano kutokana na kuendelea na shughuli za taaluma kwa kozi ambazo hazijasajiliwa. Mkurugenzi wa NACTE kanda ya Mashariki Amani Makota amefika chuoni hapo na kudai kimekuwa kikifundisha na kulaghai wanafunzi licha ya kwamba hakina vigezo vya kuendelea kufundisha kozi hizo. Upendo Michael anaeleza zaidi.
Hii ni kwa mara ya pili kwa NACTE kufika hapa, ambapo awali walikifungia chuo kutokana na kufundisha baadhi ya kozi ambazo hazijasajiliwa, hali iliyowalazimu baraza kupangia wanafunzi vyuo mbadala ili waweze kuendelea na masomo. Lakini licha ya kufungiwa, bado shughuli za taaluma zinaendelea kutolewa katika tawi la chuo hicho, hivyo uongozi wa NACTE unarejea hapa kwa nguvu zaidi.
Msimamo ulikuwa vile vile bado kwamba amesitishwa kufanya shughuli zozote za kitaaluma, lakini mbali na hiyo sasa bado kumbe anaendelea kurani program zingine ambazo hazijasajiliwa. Kwa hiyo hawa pia ni vijana ambao wanaathirika na hayo maamuzi yake, na hii campus pia tunaifunga, hatujaisajili lakini tunaifunga. Licha ya kufungia chuo sasa, kwanza atachukuliwa hatua, tutamkabidhi kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Sijui sasa hii wao wanahitaji, lakini sisi tunaona kama ni ana kesi ya kujibu, kwa sababu atakuwa amewaibia hawa vijana hizo ada zao na gharama zao za kuishi hapa, kiutaratibu anatakiwa azirudishe.
Mmoja wa walimu waliokuwa wanafundisha kwenye tawi hilo amethibitisha kuto kusajiliwa kwa kozi hiyo, huku akidai kuwa wapo katika mchakato wa kusajiliwa.
Sisi katika usajili tuko kwenye process za mwisho kama nilivyosema kwamba haya mambo kwa sababu yanakwenda kwa process, unaweza ukaanza taratibu, lakini si mambo ambayo unaweza ukaamka leo ukaenda kufanya usajili wa chuo leo. Inachukua muda mrefu mpaka uje ukamilishe usajili. Kwa huu ni mwanzo, tumeanza kuchukua wanafunzi ambao wanaonekana nyuma yetu, lakini pamoja na hilo pia tukiri kama kosa ilikuwa ni kuwapokea wanafunzi.
Wanafunzi ambao walikuwepo wakati chuo kinafungwa wametakiwa kufika katika ofisi za NACTE kwa ajili ya kukaguliwa vyeti vyao ili kujua uhalali wa kozi wanazotakiwa kusoma. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Maskini wale wanafunzi.
Unajua kila siku tunaambiwa kama mzazi, kama mlezi, mwanafunzi mwenyewe unatakiwa kwanza uweze kufanya utafiti wako kabla ya kujiunga na chuo chochote.
Kujiridhisha na sehemu unapompeleka ya.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndio matokeo yake.
Ndio hivyo, ndio ishatokea na taratibu zimeshachukuliwa. Hali ya usafiri wa meli imerejea visiwani Zanzibar baada ya kusitishwa kwa muda kutokana na uwepo wa upepo mkali na mvua kubwa iliyoonyesha na kusababisha bahari kuchafuka. Hapo jana majira ya saa 11 jioni, meli zilishindwa kufunga gati katika bandari ya Malindi na kuilazimu meli ya Kilimanjaro 5 kufunga gati katika eneo la Mtoni Marine. Mtumwa Saidi ametuandalia taarifa zaidi kutoka Zanzibar.
Kufuatia hali hiyo, meli tatu zimekata nanga na kugongana katika gati ya bandari ya Malindi. Miongoni mwa meli hizo ni meli ya Sealink, meli ya Royal na meli ya Seagull ambapo zimegongana wakati wa tukio hilo.
Hali ya hewa ilikuwa si nzuri hata kidogo, na baada ya kufanya operations pale bandarini tulikubaliana kwamba kutokana na hali ilivyo tusitishe usafiri wote kutoka bandari za Zanzibar mpaka hapo hali itakapotulia, hali itakapokuwa shwari.
Nao abiria wameshukuru serikali kurejesha huduma ya usafiri na kuwataka wananchi kufuatilia taarifa za mabadiliko ya hali ya hewa kupitia vyombo vya habari.
Jana kulikuwa na hali ya hewa mbaya ilitokea tulipokuwa tunakaribia bandarini kwa muda kama dakika 45 kuanzia saa 11:30 Mpaka 12:30.
Mimi nilikuwa ni mmoja wapo msafiri. Sema katika utaratibu uliokuwepo wa serikali, wameona hali ya hewa ilivyochafuka, serikali wakafanya ustaarabu mmoja, mimi mwenyewe pia mpendezewa nao kwa vyombo kuvizuia.
Baada ya hali ya hewa jana kubadilika na kulazimika mamlaka ya usafiri baharini kusitisha safari za baharini, hatimaye safari hizi zimeanza kurejea, ambapo nyuma yangu ni abiria kutoka Dar es Salaam wamewasili hapa Zanzibar kwa ajili ya kuendelea na harakati zao za kimaisha. Kutoka hapa bandarini Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Baadhi ya maeneo ya Afrika Mashariki hivi sasa yamekumbwa na mvua kubwa za masika, ambapo huko Uganda zaidi ya watu 5 wameripotiwa kufariki dunia kutokana na mafuriko. Taarifa zinasema huenda idadi hiyo ya vifo ikaongezeka kutokana na bodaboda kadhaa kupatikana ndani ya mifereji ya maji ya mvua. Kasim Kaira amefuatilia athari za mvua jijini Kampala.
Dakika chache za mvua na tayari utulivu unatikiswa. Harakati za kunusuru kiwezekanacho, iwe madukani au maskani, ni kukimbizana na wakati, la sivyo pa kulala hakuna. Mali nyingi zimeharibiwa na maji, wakati kwa wengi kuanza kuhesabu kiasi cha hasara. Barabarani utadhani ni sarakasi. Maisha yanawekwa hatarini, hasa na waendesha bodaboda kwa kuwaza wanatimiza shinikizo la kuharakisha wateja wao. Vifo vingi hapa vimesababishwa na watu kubebwa na maji, hasa wa bodaboda. Lakini chezea binadamu. Hali hii kuna wengine walioona fursa ya kupata pesa za haraka kwa kubeba walioogopa kukanyaga ndani ya maji. Hapa ni kambi ya polisi na maafisa na wake zao kwa siku mbili sasa wamekuwa wakikabiliana na athari za mvua. Wengi hawajui wakimbilie wapi.
Hatuna pa kulala. Jana tulilala kwa kusimama na leo hii inaonekana hivyo hivyo. Haya siyo maisha. Godoro hilo la mtoto la jeshi la polisi, atalala juu yake hivi.
Nimeweza kunusuru shati tu ya sare yangu, suruali na viatu maji yamevibeba.
Kwa wengine, kitu cha thamani walichoshikilia ni mali ya serikali, huku wakiachia vingine mvua ijichagulie itakacho. Barabarani, msongamano wa magari. Tumekaa ndani ya foleni kwa zaidi ya saa 3, mwendo ambao kawaida huchukua kati ya dakika 20 na 30. Polisi wa barabarani nao wamezidiwa. Usafiri kwa sasa umeathirika sana. Wengi wanaamua kutembea kwa miguu kurudi nyumbani, kwani ofisini ni dhahiri wamechelewa. Lakini napo ni kama kujitolea mhanga katika maeneo fulani. Lawama kubwa sasa inawekwa kwa wapanga miji, hasa kupitisha mipango inayodhuru mazingira au kuziba njia za maji.
Planning has to be blamed.
Wanaofanya mipango ya miji ndio wa kulaumiwa.
Planners say it is politics, but the blame goes back to planners.
Mara nyingi wanasema ati siasa inaingilia kazi zao, lakini katika kupanga miji, hasa miundombinu, lazima udikteta.
Because by nature of our work, planning of space, there has to be dictatorship.
Ni kama wameshindwa kazi yao, tusingejikuta katika hali hii.
Planners should not.
Mvua inaendelea na kuna uwezekano kwamba athari zake bado hatujaona mwisho wake. Hata kwa wasiopenda kuoga, afadhali watalowana katika hali hii. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Sijui bwana kafurahishwa na nini. Lakini hali hii pia nimeiona Fatuma, kwa Kenya katika siku tatu zilizopita kumekuwa na mafuriko pia kama ambavyo tumeona hapa Uganda.
Yeah.
Na leo hii pia hapa nchini, moja ya picha ambayo imeonekana imekuwa gumzo mitandaoni, kuna basi limeonekana limekumbwa na maji, lilipita sehemu likalala, watu wako juu wamejiokoa.
Kwenye daraja wanasema.
Hali ni ngumu kweli kweli kuhusiana na mazingira haya.
Na bado kipindi cha mvua kinaendelea.
Ndio, na hata hapa nchini Tanzania nako mvua za masika zinazoendelea kunyesha katika mikoa ya pwani zimesababisha kujaa maji kwenye eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam na kuathiri huduma za usafiri wa mabasi yaendayo haraka UDART zilizolazimika kusitishwa kwa wastani wa saa 5. Msemaji wa kampuni ya UDART Deus Bugaywa amesema uamuzi huo wa kusitisha safari ulichukuliwa ili kunusuru uharibifu wa mabasi hayo na hivyo wakalazimika kusubiri maji kupungua kabla ya kurejesha huduma hiyo. Rabu Fredi ana maelezo zaidi.
Eneo la Jangwani ni moja kati ya maeneo korofi ambayo hukumbwa na mafuriko kila nyakati za mvua kubwa, kitu ambacho kimekuwa kikiathiri hata miundombinu ya mabasi yaendao haraka. Kitendo hiki kimekuwa kikiwapa wakati mgumu viongozi wa kampuni ya UDART, ambapo msemaji wake Bugaywa Anabainisha hatua ambazo wamekuwa wakichukua.
Leo kama ilivyotokea mafuriko yalivyoanza kwenye saa 8 hivi mpaka saa 9 alfajiri, tukawa tumeanza kutoa mabasi kuyapeleka gerezani ili kuepukana na hiyo adha. Lakini kipo kitu kingine sasa, kwa maana kwamba daraja likijaa maji, daraja likishafunikwa na maji na barabara ikafungwa, sasa hicho ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wetu, hatuna namna. Tutasubiri mpaka hali inapokuwa inarejea kwenye hali ya kawaida, na mamlaka zinazohusika na ufungaji au ufungaji wa barabara zinapotupa go ahead, tunaendelea. Athari hizi zimeanza kutokea wakati ambapo huduma inahitajika kwa kiwango kikubwa sana. Sasa ni kweli tunajua abiria wamepata usumbufu mkubwa sana, hasa eneo la Kimara. Mpaka hivi tunavyozungumza saa 3 tumeanza kupeleka magari, abiria ni wengi sana saa 3 kama ndio saa 12 au saa 1. Kwa hiyo ni kweli tunajua abiria wamepata usumbufu, lakini pia kusitisha kwa huduma ilikuwa pia ni kwa ajili ya usalama wao.
Waathirika wa kadhia hii ni wasafiri ambao wengi wamekuwa wakitegemea kufika maeneo ya shughuli zao kwa usafiri huu, nao wanatoa ushauri wao ili kumaliza tatizo hili.
Tufanye jitihada za kuweka daraja labda la juu, itakuwa at least, kwa sababu hapa bado itakuwa ni tatizo lile lile.
Hii sehemu itakiwa itengenezwe barabara iwe juu, yaani watafute tatizo ni nini, kwa nini wakinyesha mvua, kwa sababu gani inakuwa hivi.
Ikiwa ni mwezi mmoja tangu kuuawa kwa aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Akwilina Akwiline, Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako ametimiza ahadi yake ya kumsomesha mdogo wa marehemu Angela ambaye alikuwa akisomeshwa na Akwilina enzi za uhai wake katika shule ya sekondari Maki wilayani Rombo. Sasa amehamishiwa katika shule ya wasichana Korogwe ili kuendelea na masomo yake. Enos Masanja anaarifu zaidi kutoka Rombo.
Nimefika nyumbani kwa marehemu Akwilina katika kijiji cha Marangu Kitowo wilayani Rombo na kukutana na kikao baina ya familia na uongozi wa serikali katika wilaya ya Rombo, bila shaka wakiratibu safari ya Angela masomoni Korogwe.
Kuja tumetafuta usafiri, mwalimu anamsindikiza, tumemchukua mbele ya wazazi, wametukabidhi mbele ya afisa tarafa. Usafiri ndio huu, tunampakia, anaenda shuleni kuanza masomo yake.
Kiu ya wazazi hawa bila shaka ni kuona mafanikio kwa mtoto wao katika elimu.
Mimi napenda kwa kweli, nimefurahi. Serikali imeshukuru kusaidia mwanangu kwa maana yeye, lakini vile vile serikali hiyo hiyo imeniacha ubwege. Naona imeniacha ubwege, sina kitu namna ya kuishi, kula msosi kutokana na kifo cha Akwilina.
Nashukuru waziri kwa kunisomesha. Leo hii amechukua hatua ya kunipeleka shuleni. Najitahidi nisome hadi nifikie hapo dadangu alipofikia na zaidi yake.
Hati ya mtende ikamwangukia pia dada yake Angela, Yuria Shirima, ambaye halikadhalika amepewa ufadhili na serikali kuendelea na masomo ya sekondari na ufundi baada ya kuishia kidato cha tatu mwaka juzi kwa kukosa ada.
Nashukuru waziri wa elimu kwa kunipeleka chuo cha Mtukana kilichopo Usei.
Baadaye Angela anawaaga wazazi wake. Kwa heri baba, kwa heri mama, kwa heri kaka.
Fika salama, ukasana masomo. Usilete mambo mangapi.
Hatimaye Angela huyo safarini hadi Korogwe mkoani Tanga, ambako ataendelea na masomo katika kidato cha tatu.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Isack Kamwelwe ameagiza kukamilishwa kwa chujio la maji ifikapo mwezi Agosti mwaka huu katika bwawa la Machira linalotarajia kusambaza maji kwa wakazi wa wilaya Serengeti mkoani Mara, huku waliohusika kuchelewesha kukamilika kwa mradi huo kuchukuliwa hatua. Agustini Mgendi ndiye mwenye taarifa zaidi.
Huu ni mradi wa bwawa la Manchira, mradi ambao unategemewa na wananchi wa Serengeti waweze kupata huduma ya maji safi na salama kutokea katika chanzo hiki. Lakini kwa muda mrefu inasemekana ni zaidi ya miaka 4 mradi huu toka umeanza kutengenezwa haujakamilika, na hivyo kuwepo na adha kubwa kwa wananchi wa wilaya hii kupata maji yaliyo safi na salama.
Na leo unasikia kwamba tatizo ilikuwa ni pamoja na design ya mradi, mambo ambayo ni aibu sana, lakini nishukuru tu kwamba serikali ishachukua hatua, wahusika ambao walisababisha michoro hiyo ambayo imetuingiza kwenye shida hii kubwa wameondolewa.
Aliyekuwa amedesign mwanzo pata safari ya kimasomo, kwa hiyo akawa ameteuliwa mhandisi mwingine wa kusimamia. Kwa amesimamia ndio ikawa imefikia kwenye hatua hii. Sasa baadaye kama MUWASA tukajaribu ku review design kuangalia kwamba je, huu mradi jinsi unavyofanyika ni sawa sawa na ilivyokuwa mwanzo.
Akiongea na waandishi wa habari mara baada ya kukamilika kwa ziara yake ya siku mbili hapa mkoani Mara, waziri wa maji akatoa agizo la kukamilika kwa ujenzi wa chujio hilo.
Mkataba ulisainiwa mwaka 2014 wa kujenga chujio, mpaka leo miaka 4 ule mradi haujakamilika. Tumeuliza wahandisi kuna nini, ni kitu kidogo kabisa ambacho walikuwa wanabishana.
Lakini hata kubishana, jamani, mnabishana miaka 4.
Hata hivyo, waziri akaeleza mikakati ya serikali katika kukabiliana na tatizo la maji vijijini, huku akisema kampeni ya serikali kumtua ndoo mama kichwani itafanikiwa.
Wataalamu wapo wanalifanyia kazi, serikali ikiridhia basi tutakuwa na wakala wa maji vijijini.
Kama kulikuwa na matatizo kwenye designing ya awali, ina maana there also must be problems kwenye financial valuation ya huu mradi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nimuombe huyu bwana sana na kuomba bwana sana kwamba kama waziri anatupa facility, anabeba yeye kifua kwenda kuomba an increased financing permit juu ya hiyo 15%, lazima ihakikiwe kwamba sasa there will be no more design variations.
Kukamilika kwa mradi huu wa maji katika bwawa hili la Manchila, mradi ambao unategemewa na wananchi wa Serengeti kupata huduma ya maji safi na salama, itakuwa ni furaha kwa wananchi wa wilaya ya Serengeti, hatua ambayo itapunguza kuwepo na magonjwa mbalimbali. Augustine Mgendi, Azam News, Serengeti.
Karibu tena katika taarifa ya habari. Bado kuna nami Raymond Nyamwihula na Fatma Almas Nyangasa. Karibu tena katika taarifa ya habari. Bado kuna nami Raymond Nyamwihula na Fatma Almas Nyangasa.
Aliyekuwa rais wa Zanzibar Robert Mugabe hatimaye ametoa dukuduku lake akisema kuondolewa kwake madarakani ni mapinduzi ya kijeshi. Mugabe amemshutumu mtu wake wa karibu wa zamani ambaye ni rais wa sasa wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa kuwa ni msaliti. Taarifa kamili na Ben Mwang'onda.
Hii ni mara ya kwanza baada ya kuondolewa kwa kiongozi huyo madarakani mwezi Novemba mwaka jana.
I never thought. He whom I had nurtured and brought into government
Sikufikiri kama mtu huyu ambaye nilimuingiza serikalini
and whose life I had worked so hard in prison to save as he was threatened
na ambaye maisha yake nimefungwa jela kwa kuyalinda wakati alipokuwa akitishwa, na kwamba siku moja ndiye ambaye mwanaume alinigeuka.
with hanging, that one day he would be the man who would turn against me.
Mbali na hilo, Mugabe hapo jana alidai Zimbabwe haijatendewa haki kisiasa kwa kuondolewa kwake, huku akishinikiza umma kutokubali alichokiita ni aibu kwa taifa hilo.
We want to be a constitutional country.
Tunataka kuwa nchi inayozingatia katiba. Ndiyo, tunaweza kuwa na udhaifu wetu wa hapa na pale,
Yes, we may have our shortcomings here and there, but overall, we must obey
lakini kwa ujumla ni lazima tutii sheria kulingana na katiba.
the law. Become
Watu wachaguliwe kuingia serikalini kwa njia sahihi.
People must be chosen to be in government in the proper way.
Mugabe amesema hayo alipokuwa akihojiwa katika kituo cha televisheni cha SABC akiwa nyumbani kwake Harare. Mugabe mwenye umri wa miaka 94 ambaye ametawala taifa la Zimbabwe kwa miaka 37 aliondolewa madarakani kwa kukosa imani juu yake. Alidai alikuwa tayari kulisaidia taifa kufanya mashauriano ya kisiasa, lakini si kwa namna alivyoondolewa, huku akiongeza kuwa kwa sasa anatengwa.
Na mniwie radhi kidogo pale nilipoanza kuwataarifu taarifa hii nilisema aliyekuwa rais wa Zanzibar, akili yangu ilikuwa ibaki Zanzibar kidogo.
Rubai ilikuchota
Baada ya ruba ilinichota, ni aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe.
wa Zimbabwe. Na baada ya taarifa hiyo ya Zimbabwe, kusimama kwa shughuli za kiwanda cha saruji cha Dangote kilichopo mkoani Mtwara kumesababisha kuadimika kwa bidhaa hiyo pamoja na kupanda kwa bei, ambapo sasa mfuko mmoja wa kilo 50 unauzwa kati ya shilingi 16,000 hadi 17,000. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi kutoka Mtwara.
Ujio wa kiwanda kikubwa cha saruji cha Dangote kilileta matumaini makubwa kwa wakazi wa Mtwara, ambapo wengi walikuwa na ndoto ya kumiliki nyumba bora na imara, hasa kutumia saruji ya Dangote, wakiwa na imani watapata kwa bei nafuu. Lakini bei hii imeanza kubadilika ghafla, ambapo imetoka shilingi 10,000 mpaka shilingi 16,000 mpaka 17,000, bei ambayo wakazi hawa wanalalama ya kuwa ni kubwa ukilinganishwa na kipato chao ni kidogo.
Tulitegemea kama simenti tutapata kwa bei rahisi, lakini mpaka kufika sasa hivi simenti inafika shilingi 16,000. Kwa sasa kwa hali ya watu hali ya chini kama sisi tutajenga.
Bei hii haina mashiko kwetu na wala haina ushawishi kwetu kwamba mji huu kweli utaendelea kujengwa kwa kadiri ulivyokuwa unatarajiwa.
Juzi tu nilikuwepo Tandahimba,
Nakuta sementi shilingi 22,000. Unashangaa sementi ya Mtwara inauzwa shilingi 22,000, unakusudia nini hapa? Kama siku mdhulumu mwana Mtwara asiwezi kufanya kazi ambayo alikusudia ifanye.
Hassan Kiozi ni mmoja wa wafanyabiashara wakubwa wa saruji mkoani hapa. Anasema bidhaa hiyo imeanza kuadimika pindi kiwanda hicho kiliposimamisha shughuli za uzalishaji mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu, na hivyo kuwalazimu kuagiza saruji kutoka jijini Dar es Salaam, hali iliyosababisha kuuza bei kubwa.
Sasa hivi tunategemea saruji kutoka mbali, Dar es Salaam. Kwa hiyo saruji inayotoka Dar es Salaam ukileta Mtwara hauwezi kuuza bei zile zile kama tulivyokaa tunauza saruji ya Dangote. Lazima price itapanda kwa sababu inasafiri umbali mrefu. Kwa hiyo ndo swala kubwa ambalo limepelekea saruji kupanda. Na ukiangalia kiwanda kingine cha Mtwara Cement ambacho kama mbadala wa Dangote, chenyewe uzalishaji wake sio mkubwa, kwa hiyo hakiwezi kuhimili soko ambalo lipo. Kwa hiyo upatikanaji wa simenti pia unakuwa bado ni adimu, inapelekea bei kupanda.
Nyuma yangu ni lango kuu la kuingilia kiwanda kikubwa cha saruji cha Dangote kilichopo hapa mkoani Mtwara. Lakini nimefanya jitihada kubwa za kutafuta uongozi wa kiwanda hichi. Hatimaye jitihada zangu zote ziligonga ukuta. Lakini pia uzoefu unaonyesha kuwa uongozi wa kiwanda hichi hauna utamaduni wa kutoa ushirikiano hasa kwa wanahabari. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.
Chama cha ODM kimewasilisha mbele ya spika wa bunge la Senate hoja ya kumng'oa kiongozi wa wachache kwenye bunge hilo ambaye ni kiongozi wa Ford Kenya, Senator Moses Wetangula. Hata hivyo, Spika Kenneth Lusaka ameweka bayana kuwa kiongozi huyo hataondolewa hadi pale chama cha ODM kitakapowasilisha uthibitisho wa kumng'oa kiongozi huyo katika vikao halali vilivyofanyika, ikiwa ni pamoja na kuwasilisha jina la atakayerithi nafasi ya Wetangula. Wetangula mwenyewe ameushutumu uamuzi wa ODM kumng'oa kuwa ni wa kihuni na mbaya kwa kuwa ODM si mjumbe wa baraza la Senate isipokuwa wabunge wake wanaoingia katika baraza hilo kwa nafasi zao. Jina linalonadiwa kwa sasa na ODM kushika nafasi ya Wetangula ni James Orengo, mwanasheria mwandamizi na mbunge wa Senate.
Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kimeanza programu maalum ya kutoa elimu ya watu wazima pamoja na watoto ambao hawakupata fursa ya kupelekwa shuleni katika vijiji mbalimbali vinavyokizunguka chuo hicho ili wananchi waweze kunufaika kwa kupata elimu hiyo bila malipo. Kwa sasa chuo hicho kina jumla ya wanafunzi 100 waliojitokeza kujiunga na elimu hiyo ya watu wazima. Akizungumza katika uzinduzi wa programu hiyo, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM Profesa Idris Kikula amewataka wakazi wa vijiji hivyo kutumia fursa hiyo ya kujipatia elimu itakayowasaidia.
Kweli muendelee chuo, tuendelee na moyo huo wa kuwasaidia wale ambao walishindwa kupata hizo fursa ambazo sisi sio kwa kudra ya Mwenyezi Mungu tuweza tukazipata. Endeleeni, lakini na kina baba naombeni kwa kweli. Kwa kweli inakuwa sio vizuri. Mtu unaonekana mstaarabu lakini sasa hata kuandika jina lako unashindwa. Hii ndio fursa hii.
Mwigizaji wa tamthilia kutoka nchini India, Preetika Rao au Alia, aliyejipatia umaarufu mkubwa kupitia tamthilia ya Beintehaa iliyokuwa ikirushwa na Azam 2 ni miongoni mwa wageni mashuhuri watakaoshuhudia tuzo za sinema zetu International Film Festival SZIFF ZIFF zinazotarajiwa kutolewa Aprili mosi mwaka huu. Ujio wa mwigizaji huyo umewekwa bayana hii leo na kamati ya tamasha hilo la kimataifa la tuzo za filamu, wakati akiweka hadharani orodha ya wasanii pamoja na filamu zilizofuzu katika vipengele 18 vya tuzo hizo. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando amesema katika filamu zilizofuzu kuingia katika vipengele 18 vilivyoshindaniwa zipo zilizotoka nje ya Tanzania zikiwemo za Rwanda na Burundi. Jamal Hashim amehudhuria hafla hiyo fupi iliyofanyika ofisi za Azam Media.
Kila mwenye uhai huzaliwa mwenye heri.
Huyu ni mwanadada aliyeigiza kuwa na tabia za ujasiri, mwenye msimamo, mvumilivu katika tamthilia Beintehaa, Preetika Rao maarufu kama Alia. Ni miongoni mwa wageni mashuhuri watakaohudhuria tamasha kubwa kufanyika hapa nchini la utoaji wa tuzo za sinema zetu.
Na Alia atakuja, atakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa ni waalikwa katika siku hiyo. Siku hiyo ya awards, karibu watu wengi ambao watakuja watakuwa wameingia si kwa malipo, bali watakuja kwa kualikwa. Wengine tutawaalika kwa kufuatana na kushiriki kwao kwenye vipindi vyetu, wengine ni wasanii maarufu, wengine ni watu maarufu, wengine ni nyinyi waandishi wa habari. Kwa hiyo tutataka kuhakikisha kwamba Patakuwa na mtiririko wa watu wengi tu ambao watakuwa wamefika kuangalia hizi. Sisi hizi awards kwetu zimetupa ufahari mkubwa kabisa, kwa sababu ile kwamba tumeweza kubuni kitu ambacho kitatuleta karibu zaidi na wananchi wa Tanzania, vile vile na actors wa Kitanzania. Kama mnavyojua, kumekuwa na wasiwasi wa kwamba Bongo Movies sasa hivi kidogo hali yake imeteremka, lakini tuna uhakika kwamba ushindani huu ambao utawapa nafasi actors wa Kitanzania na wengine, lakini idadi kubwa ni wa Tanzania, itaweza kufufua ule mtiririko ambao umekuwepo na ile ari na hamu ya kutaka kuhakikisha kwamba wanatengeneza vitu vizuri.
Hili ni tamasha kubwa kabisa kufanyika hapa Tanzania ambalo linalenga kuhakikisha kuwa kazi za wasanii zinaboreshwa ili kushindana na kazi nyingine duniani, na ndio maana vigezo vilizingatiwa katika mchakato mzima wa kupitia kazi za wasanii.
Kwa sababu filamu zilizokuwa zimechaguliwa sasa hivi ni filamu ambazo zinaonyesha kabisa kiwango cha juu. Na pia ningependa kuwasifu watengeneza filamu wa Tanzania na wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Tumepata filamu kutoka Tanzania, kutoka DRC Congo, kutoka Burundi, kutoka Rwanda na kutoka Kenya. Ni nchi tano hizo zote zimeleta filamu zao ili kushindanishwa. Sasa popote penye mashindano kuna kuwa na mshindi na mshindani. Kwa hiyo leo tunachotangaza ni wale ambao tunadhani, sio tunadhani, waliochaguliwa, filamu zao zimechaguliwa kuwa ndio zikaribie kupata hizo tuzo.
Aprili Mosi ni siku nzuri sana kwa wateja na watumiaji wa ving'amuzi vya Azam Media kupitia chaneli ya Azam 2 na sinema zetu. Matangazo hayo yatakujia moja kwa moja kupitia chaneli hizo. Mimi ni Jamali Hashim wa Azam News.
Kaa tayari kwa tuzo hizo April Mosi mwaka huu. Madai ya kuwepo kwa vitendo vya kishirikina katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya yamezua taharuki baada ya wanakijiji kuchanga fedha na kumuita mganga wa kienyeji aliyepigwa marufuku na serikali ya kata kwa sababu serikali haiamini masuala ya uchawi. Kakuru Msimu anatueleza zaidi kuhusiana na mkasa wenyewe.
Licha ya mvua kunyesha, wananchi hawa wameitika wito wa mkuu wa wilaya ya Mbarali Ruben Mfune. Matarajio yao yalikuwa ni kutaka kusikia serikali kama itamruhusu Lambalamba aendelee na harakati zake ama la.
Kitongoji chetu kile amekuja amefanya kazi ndani ya wiki hiyo moja. Nafikiri jamaa alikuwa anamuogopa, jamaa amemuogopa ogopa wiki hiyo. Watu tumelala vizuri safi, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo, mimi nimelala kwa amani.
Na Lambalamba akisema kwamba aseme ukweli wa kusema huyu bwana ndiye aliyeficha mtoto wako, ni kweli huyo kijana ana uwezo wa kufanya, lakini anaiogopa uchonganisho watu, lakini uwezo anao mkubwa.
Tuache vyombo vya kisheria viendelee kufanya kazi kwa mujibu wa sheria badala ya kuwa na mawazo tulionayo kichwani kwamba ndio usahihi wa matukio yanayotokea ndani ya wilaya yetu.
Diwani wa kata ya Igulusi Hawa Kiwele ametajwa kushirikiana na wananchi hawa kumleta Lambalamba.
Mimi binafsi kama Hawa sikumleta Lambalamba, isipokuwa wananchi wangu kutokana na shida zao. Umewasikia wana Majenje wamesema kutokana na shida zao za kunguni na kuumwa na kadhalika, wakaona kwamba kuna waganga wa jadi jirani hapo wamefanya hizo kazi, wakawaita. Lakini mimi binafsi kama Hawa sikuweza kumleta yule Lambalamba.
Mbali na makatazo kwenye vitabu vya dini, mganga huyu anakiuka miongozo ya utoaji wa huduma za tiba asili na tiba mbadala kinyume cha sheria ya mwaka 2002.
Mganga anapaswa kuwa na sehemu ambayo inafahamika na taratibu zimeainishwa kwa mujibu wa sheria kwamba sehemu ya kutolea huduma iweje na taratibu zipi za kuzingatia ili kuhakikisha kuwa wateja ama wagonjwa wanapokwenda wanakwenda katika sehemu ambayo inaeleweka na inaweza ikakaguliwa kwa mujibu wa taratibu.
Akiwa njiani kuelekea mkoani Dodoma, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla analazimika kuzuru kwenye mkutano huu na kutoa msimamo wa serikali ambao hata hivyo haukuwa rafiki kwa wananchi.
Kama nyinyi wenyewe peke yenu mnaweza mkawa na imani hizo, siwezi kusimama hapa kama mkuu wa mkoa nikawaambia jambo hilo ni halali. Haiwezekani. Tutatumia kila aina ya nguvu kuhakikisha jambo hilo halitekelezwi.
Kwa kweli sijapokea vizuri. Mimi nilipenda tu kwamba tungepata nafasi Lambalamba endelee kufanya kazi.
Hata hivyo, majibu haya ya serikali hayakuwafurahisha baadhi ya wananchi, na sasa wanasema watapambana kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha kuwa Lambalamba anaendeleza kazi ya kutoa kunguni na baadhi ya makandokando kwenye nyumba zao. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Kwa hiyo Lambalamba anasaidia kutoa kunguni. Lambalamba.
Sisi binadamu bwana. Ndio hivyo tena. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muhtasari.
Vichwa hivi vilikuwa sio vya TRL na kulikuwepo hakuna makubaliano yoyote kwa wakati huo.
Vichwa vilivyotelekezwa bandarini vyapata mwenyewe, shirika la reli nchini la vinunua.
Na tani ambazo anazozalisha hazijakidhi soko la Zanzibar.
Serikali yazima malalamiko ya mwekezaji wa kiwanda cha sukari Zanzibar ya kuzuiwa kuuza sukari bara.
Vigogo watano wa shirika la maendeleo ya petroli TPDC wafikishwa mahakamani kwa tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka.
Na joto la kuachia urais Afrika Kusini laanza kupanda kwa Zuma, sasa kupandishwa kizimbani kwa tuhuma za rushwa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa ya habari usiku wa leo, asante kwa kuwa nasi. Umekuwa nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kupitia Azam TV. Hivi punde anakuja Ahmed Abdalla na Mshike Mshike Viwanjani. Usiku mwema.